Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, as you know, kama tunafahamu Niffer, moja ya wadada ambao walikuwa video vixen, sasa hivi ana duka lake la nguo. Of course ni mtu ambaye alikuwa anamvalisha Alikiba, wote tunafahamu hilo. Na juzi kati alitrend hapa baada ya kufanya interviews nyingi sana sana sana, na mgogoro ulikuwa ni kuhusiana na duka lake la nguo ambalo analiuza au vipi bwana. Sasa kama nakumbuka vizuri, ilitoka story kwamba yeye asha kutoka na Alikiba kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa anamvalisha sana Alikiba, na alikiri kwamba hajawahi kutoka na Alikiba, lakini Alikiba ni mwanaume ambaye kila mwanamke anahisi anaweza kuwa naye au vipi bwana. Lakini kama nakumbuka vizuri ni kwamba ugomvi mkubwa ambao ulikuwepo kati ya Niffer, of course Gigy Money pamoja na Official Nai ni Gigy Money baada ya kusema hawa dada wanafanya shughuli zingine mbali na hizo shughuli ambazo zinaonekana machoni pa watu, inamaanisha biashara ya nguo kwamba hailipi hivyo vile ambavyo wao wanasema. Kumbuka Niffer bana, yeye alisema anauza nguo na hizo hizo nguo zinamfanya mpaka one time alipoenda Dubai akatumia zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya kulala tu, na sio vitu vingine. Lakini baada ya hapo akaenda South Africa, na hii ilikuwa ni miongoni mwa faida ambayo anaipata kwenye biashara yake ya nguo. Lakini hizo ni siku 5 tu ambazo alispend sehemu kama hizo hapo, lakini watu walikuja na kupinga kwamba kwa biashara gani ambayo Niffer anayo inamfanya mpaka alale Dubai of course kwa siku 5, lakini siku moja kutumia shilingi milioni 2 ukiachana kufunga mzigo. Na watu wengi walienda mbali zaidi kwamba wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara ya vitu ambavyo pia ni vingi zaidi huwa wanaenda China, hawaendi Dubai. Dubai inakuwa ni sehemu ambapo wadada wanaenda kutafuta wanaume, wakihusisha kwamba Niffer inawezekana ana sponsor wake sehemu ambapo panaitwa Dubai, kwa sababu kule ni Makutano Junction au vipi bwana. Badala ya Niffer ya kukaa kimya, kwa sababu aliendelea kumshambulia Gigy Money kwamba yeye bana huwa hana sponsor, ila biashara ya nguo of course inalipa sana. Na kama nakumbuka Kinasa Msukuma yeye alisema pia kwamba biashara ya nguo ni kweli inalipa, lakini sio kwamba inalipa kwamba mwanadada anaweza akafanya kama vile ambavyo alifanya Niffer kwa kulala hoteli ambayo ina gharama ya shilingi milioni 10 kwa siku 5 au vipi bwana. Lakini yeye alisema pia unaweza ukaagiza nguo na utumie gharama hiyo, lakini alisema pia kila mdada ambaye unamuona yeye huwa ana mwanaume ambaye anampa pesa, na sio kwamba labda hizo pesa za kuonga. Wengine walishia kuongwa lakini wakatumia vibaya, akitoa mfano Gigy Money kwamba maybe hata yeye pia alishawahi kuhongwa lakini akatumia vibaya hiyo mambo yake ambayo hizo pesa zake ambayo alihongwa. Lakini pia akatoa mfano pia kwa madada mwingine ambaye anaitwa Tunda the Boss Lady, ambaye pia yeye bana Cappuccino alifunguliwa duka na Fred Vunja Bei lakini halikudumu, akisema kwamba inawezekana hawa watu wote bana walikuwa hawana akili kama ambazo anazo Niffer pamoja na Official Nai au vibana. This time around watu wana trend. Ukiangalia jana kitu ambacho post Niffer kwenye Instagram yake iliashiria kabisa kwamba sasa hivi yuko kwenye penzi moto moto, lakini for this time around mmoja atangaza kutokea kituo cha Wasafi TV, inamaanisha Juma Lokole alidondoka kwenye duka la mwanadada huyo, ikionekana kabisa kumbe mtu ambaye anampa Jeuri Town, na chanzo kikubwa cha ugomvi kati ya kwake na Gigy Money pamoja na Official Nai ni mwigizaji maarufu kama mtoto wa Kanumba, wenyewe anasema hivyo, lakini ni mtu ambaye alitoka muda mrefu sana, lakini for this time around kakuwa na anafanya vizuri kwenye series mbalimbali ikiwemo series ya Right. Of course ndio mshikaji ambaye inasemekana Patrick Kanumba ni mtu ambaye alipechea ugomvi kati ya Gigy Money pamoja na ndugu yetu Niffer baada ya kuonekana video nyingi za trend dukani kwa Niffer, mshikaji akiwa na wapia hapa. Sasa sijui kama ni official sasa hivi Gigy Money kamshindwa Patrick Kanumba mpaka kamia kwa Niffer. You don't know. Endelea kusubscribe channel yetu, endelea kuenjoy maisha na muziki.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.